Bro, so Mbappe amefikisha goli 400 baada ya kufunga goli 2 leo usiku. Kwenye career yake goli 400. Naomba mnipe jezi ese. Nataka niende, mimi ni namba 3 mzuri sana. Nataka at least niingie uwanjani. I need to stop this guy. This guy can't keep scoring goals like this, man. Mabeki wanafanya nini? Stop this man. Stop Mbappe at any cost. Come on, man. This guy. Anyway, katia kamba mbili leo hii. Yaani kuna muda unatamani kama uingie wewe beki nini ukazuia, umzuie Mbappe. Wewe kazi yako ni kumkaba Mbappe asifunge. Oh my Yahweh, come on man. Anyway, Mbappe amekuwa na msimu mzuri sana. To be honest, nimesema this guy, he is on fire. Najisikia, unajua mimi as a fan, kuna namna tu unajisikia yani kushoto kulia kuzungumzia mafanikio ya mpinzani wako, lakini ndio hivyo, utafanyaje sasa? Utafanyaje? This guy, he's on fire. Anafunga magoli kama kachanganyikiwa. Nipeni jezi bwana. Namba 3 inanifaa. Nipeni jezi. I need to defend this guy, to stop this guy. Kudos to him, man. Amefikisha goli 400. Just imagine. Ndo amekuwa mchezaji wa kwanza mwenye umri mdogo kufikisha goli 400 mpaka hivi sasa kwenye career. Wow. Mbappe. Nafikiri kitu ambacho utakasirika ni Mbappe kutokuwa mchezaji wa timu yako. Yaani kwenye timu yote unayoshabikia unatamani kuwa na mchezaji kama Mbappe. Ila asipokuwa wa timu yako hutompenda. You're not gonna like him kwa sababu ndio hivyo, anafunga, anaweka kamba. Oh shit. Mbappe. I don't know, man. Yaani ni bora wangefunga wote. Of course Ekitike kaweka, nimeona Olise pia katia kamba. France wameshinda chuma 4 leo. Wangefunga wote lakini Mbappe why? Nawe mpaka ufunge brother. Siku moja pumzika basi, relax, toa assist, eh? What is wrong with you, man? Come on, France wamequalify kwenda kwenye World Cup. Kwa hiyo game ya leo nilikuwa nashangaa kwa nini hata wamemaliza first half bila bila. Itakuwa washinde mapema kabisa. Ilikuwa ni game ambayo kwao, kwa kikosi chao hawapaswi kufungwa wala kudraw. Wamesha qualify kwenda kwenye World Cup, biashara imekwisha. Kudos to them, man. Good game.